Bwana, mambo vipi? Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Hamisa Mobetto ampongeza bibie Wema Sepetu kuweza kupata mtoto na ameweza kuzungumza mengi akisema kwamba kwa upande wangu sina cha kuzungumza, ila ninaamini hiki ni kitu bora sana katika maisha yako, kwa sababu umekuwa ukipigania wewe kuweza kupata mtoto toka muda mrefu, na hatimaye leo hii Mwenyezi Mungu ameweza kukujibu maombi yako. Mungu ataendelea kukupambania, Mungu ataendelea kusimama nawe katika kila hatua ya maisha ambayo unayopiga. Wapo waliokudhihaki, wapo waliokuona wewe sio bora katika maisha, lakini bado ulisimama na kupambania haki yako kama mwanamke shupavu na mjasiri pia. Lakini nataka kusema kitu ambacho kitakachoweza kutujenga sisi kama watu ambao tunawakatia tamaa watu wengine. Ni vyema kukaa na kufikiria lipi jema na lipi baya la mtu katika maisha. Watu wengi wamekuwa wakimwongelea vibaya dada kipenzi Wema Sepetu kwamba ni mgumba, lakini leo hii Mungu ameweza kusimama kwa upande wake na ameweza kumnusuru na yeye kuweza kuitwa mama. Mimi sina budi kusema asante Mungu, asante kwa kuweza kutupa neema hii kwa dada yangu kipenzi Wema Sepetu. Nitasimama upande wake kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa katika mkao ulio bora, kwa sababu amekuwa akiongelewa vibaya na kusimangwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini wewe umemuona kwa namna nyingine na kuweza kumpa shukrani zako nyingi katika kila hatua ya maisha ambayo unayopiga. Hivyo sina budi kuweza kuzungumza haya, ila nina amani kwenye kila kitu ambacho kinachotokea katika maisha yangu. Nitasimama imara kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi, kwani kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea. Hivyo nitasimama imara kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa katika misingi na mikakati iliyo bora katika maisha ya sasa. Huo ndio ujumbe wa bibie Hamisa Mobetto, na wengi wameweza kuzungumza mengi na kukili kwa hiki ambacho kinachoendelea. Wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona mwisho ulio bora katika maisha ya bibie Wema Sepetu, kutokana na kauli chafu za watu ambao walizokuwa wanamsema vibaya kuhusiana na yeye kuto kupata mtoto. Lakini leo hii Mungu ameweza kumpa neema na baraka katika maisha na yeye ameweza kuitwa mama kwa mara nyingine. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, nikutakia siku njema na kazi njema.